Ale Hamisi Hamadi, mkazi wa Mchanga Mzima Ole. Kwa kweli yote haya ni maendeleo makubwa ambayo tunayo katika nchi yetu, kuona viwanja vimeongezeka, watu wamejifurahisha zaidi, watoto sasa wamepata pahali maalum. Tulikuwa tumezoea kwenda Kariakoo kila pahali kila siku, lakini sasa hivi kuongezeka kwa viwanja hivi pia haya ni njia moja ya matunda na maendeleo makubwa ambayo Mheshimiwa Mwinyi ametuletea katika nchi yetu. Haya ni mafanikio makubwa. Aliyekuwa hana macho aone kwamba viwanja vimeongezeka, viwanja vya michezo vimeongezeka na watoto wanapata sehemu mbalimbali za kufurahia. La uzuri hapa watoto wanakuja bila ya kulipia chochote. Tunapokwenda Kariakoo lazima ulipe mlangoni uingie, lakini hapa watoto wanakuja hawalipi chochote. Unakuja na watoto wako unalipia shilingi 1, kama unakuja na gari unalipia gari 1000 hata kama ni watu 100. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa. Alafu kuna watoto wanacheza baharini, kuna bahari pale unalipia, watu wanakwenda kucheza, watoto wanaogelea, kuna boti za kuchezea, kuna vitu vingi vya kufurahishia watoto ambavyo vipo. Na yule ambaye namtahisi alikuwa hajawahi kufika viwanja hivi, basi amekosa mengi. Aje kwenye viwanja vya Furaha aufurahie nafsi yake yeye pamoja na watoto wake. Kwa kweli pamefurahisha. Furaha ni furaha. Kuna changamoto kubwa ambayo ipo, ningeiomba serikali ione changamoto hili la barabara, kwa sababu kufika hapa ni changamoto kubwa kweli kweli. Kwa vile lililofanyika hapa ni jambo zuri, na hii barabara ifanyiwe vizuri, iweze kuja watu waweze kuja na waweze kufikia wakafurahia matunda ya Mwinyi. Nasema haya yote ni fursa za Mwinyi ambazo kazileta, na kwa sababu miaka mingi hatujapata kuyaona haya. Haya tumeyaona muda mchache ambayo Mwinyi yupo katika mambo aliyofanya, na hili moja ni fursa kubwa kutoa mwekezaji na eka fursa watu wawekeze. Hii ni matunda yake. Kwa
Naitwa Salma Mohamed Suleiman, natokea Pujini. Kwa kweli nimefurahi sana kuja hapa Furaha, tukajumuika pamoja na wenzangu kwa ajili ya kufurahi. Lakini tunaombeni sana jamani, walio na kiwanja hiki watuboroshee barabara kwa ajili ya kufurahi kwa sote. Pengine kuna wengine huko hawawezi kuja kwa ajili ya hiyo barabara, usafiri shida, tukifika huku tuko taabani jamani. Tunaombeni hivyo kwa ajili ya kufurahi kwa pamoja.
Nimekuja hapa kusherehekea katika kiwanja hiki cha Furaha. Naambia watu wote wajifike hapa Furaha kwa ajili ni pazuri, mazingira ni mazuri, watoto wanafurahi, wanacheza, wanatembea, wanapata nini vipandio bure, hamna gharama. Changamoto sasa ni ya barabara. Ya barabara kidogo, miundombinu ifanyiwe kazi, itengenezwe kwa sababu ni kidogo ni haiko vizuri. Tunaomba wadhamini wa kiwanja hicho tutengenezee miundombinu ya barabara.
Kwa jumla ndio hivyo hivyo, twauza tukapata riziki yetu, kila mwenye riziki akapata riziki, si kama kukaa nyumbani ha? Ukija huku wapata, twanufaika, maana kija tukiuza kila mtu akapata riziki yake. Sihaba, nashukuru Mungu na Mtume na aliyetengeza haya. Mungu ajalie 400, ampe riziki, ampe cheo, atuzidishie, ampe nguvu na riziki, atuzidishie, yeye apate na sie tupate. Hauko, lakini njia tu mbovu, njia yetu mbovu mbovu mbovu. Saa hizi miezi unaonavyo, nafikiria usiku huu na mizigo hii nilionayo, nitakapita vipi? Mimi napita humo kianguka usiku sioni, lakini natafuta riziki nyumbani hakuni.
Kwa hiyo natoa wito kwa serikali ili ituangalie kutokana na hili tunalolizungumzia la uchakavu wa barabara, watutengezee barabara. Na la pili pia natoa wito kwa wale viongozi na shukrani zaidi waliotutengenezea hili eneo.
Ondoka.